Point ni zaidi ya habari.
Makamu wa Rais wa Tanzania Philip Mpango hajaridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa kituo cha kupozea umeme Inyonga wilayani Mlele kwa madai kuwa kinakwamisha shughuli za wananchi kujikwamua kiuchumi. Makamu wa Rais ameyasema hayo leo akiwa ziarani mkoani Katavi baada ya kukagua kituo hicho na kubaini mkandarasi yupo nje ya mkataba, huku akitoa maelekezo kwa wizara husika.
Tunatambua changamoto ya muda mrefu wa mikoa ya Katavi, Tabora na Kigoma kukosa nishati ya uhakika ya umeme, na tunaendelea kujipanga kutimiza hiyo ahadi kwa wananchi wa Katavi na nchi nzima. Sasa kabla sijafika hapa, nimepata fursa ya kukagua na kujionea nini kinaendelea kwenye ujenzi wa kituo cha kupozea umeme cha Inyonga. Nimeona jengo lililojengwa, nimeona pia uzio. Sasa mmemsikia naibu waziri na maelezo aliyoyatoa. Nataka niwaambie hivi, jiwe la msingi kwenye hiki kituo chetu liliwekwa mwaka 2019. Kilichoko pale ni lile jengo na ule uzio uliozunguka. Napenda niseme kwa uwazi kabisa kwamba sijaridhishwa na kasi ya ujenzi wa huu mradi, sijaridhishwa kabisa. Wananchi wa Katavi wamesubiri umeme muda mrefu. Wananchi wa Katavi ni wachapa kazi, kama nilivyotangulia kusema, ni kati ya mikoa ambayo inalisha nchi nzima. Mheshimiwa Naibu Waziri, mpelekee salamu waziri. Hebu angalieni upya utaratibu wenu wa kubadilisha nguzo za miti na kwenda kuwa nguzo za zege. Wananchi hawa wanataka umeme, mkabadilishe hizo nguzo kule ambako tayari wanao, isitucheleweshe. Na nguzo hizi za zege zina gharama kubwa kuliko nguzo za miti. Kwa hiyo mkaliangalie hili. Umejinyonga mwenyewe. Oktoba 2023. Sitaki Kiswahili, sitaki kisingizio. Mkoa wa Katavi uwe umeunganishwa na gridi ya taifa.